Muda mchache mara baada ya kutoka kwa taarifa kuwa kocha wa makipa wa Simba Malami Sultan kuwa amekamatwa katika wale ambao wamejumuishwa katika watuhumiwa wa dawa za kulevya, taarifa zimeendelea sasa kukanganya, wengine wakisema kuwa alikuwa ni kipa tu wa Deiwaka, hakuwa amefunga mkataba na Simba, kwa hivyo hakuwa mtumishi wa Simba. Kila mmoja anazungumza la kwake. Nimemwona pia admin wa klabu ya Simba Rabi Hume, yeye pia ameandika maneno ambayo yanaashiria kuwa pengine labda hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa huyo aliyekamatwa pamoja na klabu ya Simba labda pengine kilikuwa tayari kimekwisha kufika mwisho, yani ajira ilikuwa imefika mwisho na si wao tena ama vingine vyovyote vile. Lakini taarifa zinasema kwamba kocha huyo pamoja na wengine wanane akiwemo mmiliki wa Cambiaso Sports Academy Alhaji Kambi Zuberi Saif wanadaiwa kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin zenye kilo 34.89. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania DCEA Gerald Kusaya amesema watuhumiwa wote wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi katika operesheni ambayo imefanyika Oktoba mwanzoni kabisa na Novemba mwaka 2022. Tayari huko nimeona katika peji mbalimbali za michezo ambazo zimeripoti taarifa hii, mashabiki wameendelea kucharuana, wengine wale wa Yanga wakiwatania wa klabu ya Simba wakiwaita majina ambayo ni ya kiutani zaidi, wao wanajua namna ambavyo wamekuwa wakitaniana. Tunaendelea kusubiri taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Simba kuhusiana na tukio hili la kocha huyo anayetajwa kuwa ni kocha wa makipa wa klabu ya Simba.